Hujambo mtazamaji, naitwa Beni Monantala. Karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Hii ni sehemu ya kwanza tu juu ya ziara ya makatibu wakuu na manaibu ambao wametembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge kwa kipande cha kutoka Morogoro kuelekea Makutupora mkoani Singida, lakini wao wameanzia Dodoma Ihumwa na kuja hadi hapa Kilosa na ziara yao inaendelea. Lakini wakiwa njiani wameshuhudia mambo mengi mazuri ambayo yanafanyika kwa kipande cha pili. Mtazamaji, wameshuhudia namna ambavyo milima inakatwa ili kupatikana njia, lakini pia wameweza kushuhudia mahandaki yakichorongwa. Mtazamaji, hebu tumsikilize mwenyekiti wa msafara huu ambao umekuja hapa katika kipande hiki cha pili kushuhudia ujenzi ukiendelea. Amesema hivi.
Ni mradi wa SGR ambao umebuniwa na umeanza kutekelezwa, na kwa kweli tunaona kazi kubwa sana ambayo inafanyika katika eneo hili, na kiasi kwamba hata na sisi wengine tunashangaa kwamba kazi kubwa kama hii imeshafanyika, lakini ilionekana ni muhimu na sisi tuje tuone, kwa sababu ni makatibu wakuu, na mara nyingi miradi hii inapita pia katika vikao vyetu. Tunapofika na kujadili mambo mbalimbali, basi inakuwa ni vizuri saa nyingine kuja kuona nini kinachoendelea. Kwa hiyo tunawapongeza sana watu wote ambao wanafanya kazi hii. Tunampongeza katibu mkuu ambaye anasimamia mambo haya, ndugu yetu hapa Engineer Dr. Chamuriho. Kwa kweli kazi inayoendelea ni nzuri na inaridhisha.
Kwa hiyo tumeona kuna umuhimu wa kamati yote ya makatibu wakuu na sekretarieti ya Baraza la Mawaziri kuja kujionea wenyewe mradi huu unavyojengwa na hatua iliyofikiwa. Wamekuwa wakishughulika na mradi huu katika nyaraka mbalimbali na unakwenda vizuri, mwishowe utakwisha. Tukaona ni vema waje waangalie, washuhudie changamoto zilizopo, uzuri uliopo na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndiyo madhumuni makuu ya ziara ya leo.
Mtazamaji, shirika la reli Tanzania TRC haliko mbali. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka TRC Profesa John Kondoro naye amezungumza, huku pia wajumbe wa msafara huo wakitoa neno kwa hiki ambacho wamekiona, hasa handaki namba 2 ambalo kwa kweli mtazamaji linaweka historia kuwa handaki refu kuliko yote nchini Tanzania.
Tumefurahi na ni faraja kubwa kwamba hata wao wameona ni muhimu kupita na kuona kazi kubwa, hasa reli ya mkakati. Ni kitu gani ambacho kimefanyika na tuko katika hatua gani ya maendeleo.
Na ni vitu gani ambavyo kwa kweli wakiuliza kama maswali mlipokuwa ndani ya gari, walitaka kufahamu vitu gani?
Kwanza nadhani wamevutiwa na hatua kubwa ya maendeleo ambayo tumefikia, mambo ambayo yamefanyika na mambo mengine nafikiri wengine kwa jinsi walivyokuwa wanaelezwa walioyaona ni makubwa kuliko yale ambayo wao walikuwa wanadhani yamefanyika. Wameona kwa mfano tangu kule Dodoma hatua ambazo zimefikiwa, jinsi ambavyo ujenzi ambavyo umekushafanyika, kwa mfano madaraja, na hata tulipofika hapa kuona mahandaki haya na hatua ambayo tumefikiwa tayari tumefikia kwa kweli wamevutiwa sana.
Kwa ujio wa makatibu wakuu kwa kweli kwetu ni nzuri sana, na vitu vingi ambavyo tumekuwa sio kwamba tulikuwa tuzungumzi hivyo, wamekuja kuona kinachoendelea, lakini wako aware, kwa sababu mara nyingi nikuta mimi binafsi nakuwa nikiwapigia simu makatibu wengi ambao tunafanya kazi zinaingiliana. Kwa hiyo sisi nafikiri ni ugeni muhimu sana, na na imani kwamba tunavyozidi kwenda huko, kwa sababu project kubwa kama hii ni project ya wananchi ambayo inasimamiwa na serikali ya tano chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini kwa maana ya kwamba serikali yote iko hapa. Kwa ujio wa makatibu wakuu inarahisisha sana mnapokuwa mnazungumza jambo fulani au mnaomba jambo fulani, inakuwa ni rahisi sana katika nini, katika utendaji wetu. Kwa hiyo sisi kwetu ni furaha.
Kwa kweli siku zote nimekuwa nikiongelea kwamba Tanzania tuna miradi miwili mikubwa ya kimkakati ambayo itatusaidia nchi yetu kufikia uchumi wa viwanda kwa haraka zaidi. Na nilikuwa naongelea Standard Gauge, naongelea bwawa la Mwalimu Julius Nyerere ambalo ni Stiegler's Gorge, lakini nilichokiona leo ninasema hongera sana serikali yetu, hongera sana Watanzania, kwa sababu nilichokiona ni muujiza kwangu mimi.
Mimi niseme tu katika kitu nilichokiona hapa, ningetamani kila Mtanzania aje aone. Kwa kweli, kwa tunnel hii ambayo nimeiona Na kule kote nilikopita mpaka nimefika hapa, kazi kubwa sana imefanyika. Tumshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi na maamuzi mazito aliyoamua kufanya kwenye shughuli hii. Niseme tu vitu vinavyohusu Wizara ya Viwanda na Biashara hapa kwamba moja, ujenzi huu umenufaisha sana wawekezaji waliowekeza kwenye viwanda vya nondo na simenti nchini hapa. Pili, ujenzi huu utakapokamilika wa reli hii utawanufaisha sana wakulima na wafugaji wa kwetu hapa. Tutasafirisha mifugo, tutasafirisha mazao na kila kitu.
Na niseme kwamba kwa kweli tumefarijika sana, sio mimi tu peke yangu, lakini makatibu wakuu wote kwa jambo hili kubwa ambalo linaendelea, kwa sababu kuona kwa macho ndiko kuamini. Kwa sisi sekta ya mifugo hili ni jambo kubwa sana, kwa sababu masoko sasa ya bidhaa za mifugo, maana yake nyama, ngozi, maziwa, hata kwato, manyoya, meno na kila kitu, itakuwa rahisi kusafirishwa kwa muda mfupi zaidi.
Kama watu wanavyofahamu, tunaijenga hii reli kwa awamu na tuna awamu ya kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, lakini nimezungumza juzi kwamba kwa kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, nirudie tena, baada ya miaka mingi ya kuziona treni za umeme kwenye filamu za kina Mithun Chakraborty, kwenye filamu za kina Arnold Schwarzenegger na kwenye filamu za watu wengine wa kimataifa huko duniani, sasa mwaka huu wakati wowote, unajua nikiwaambia ni lini watu wanaweza wakaanza kugombania tiketi. Kwa hiyo niseme tu wakati wowote mwaka huu kipande cha Morogoro cha SGR kitakamilika na tayari tumeshaanza michakato na inaendelea ununuzi wa mabehewa, nilishazungumza hapo awali, ya kisasa kabisa tunaleta. Kwa hiyo wakati wowote mwaka huu kama tulikuwa hatujai kupanda treni ya umeme, hatimaye Watanzania itakuwa fursa yetu kupanda treni ya umeme.
Huu ni mfano tu wa treni yetu namna ambavyo itakuwa ikichomoza katika handaki hili, mtazamaji. Nikiripoti kutoka ndani ya handaki namba 2 refu kuliko lote. Wazee, kazi tu, mikono juu. Kazi kazi. Beni Mwanantala, TRC Reli TV.